Vipi kijana niliyokuletea? Unamuonaje kwenye kazi?
Yaani bosi, afadhali umeniuliza. Yule kijana ulioniletea rafiki yangu, yule kijana hafai. Kijana mbovu, kijana mvivu. Yaani kijana ana kila aina ya dosari. Akiamka tu asubuhi, yaani mtoto anajivuta, anajivuta. Wateja wanakuja pale wengine wanawatukana. Mtoto nyonde nyonde, yani kalegea hivi, yani hata kubeba kitu anashindwa bosi. Watoto kama wale unajua wanakuja kuua kampuni ujue. Mimi naomba uniondolee yule kijana. Na mimi safari hii kama usipomuondoa yule kijana, basi mimi naondoka. Mimi naacha kazi. Mimi siwezi kukaa na mtu mvivu kiasi kile. Mtu kama yule unajua atakuja kuleta hasara kwenye kampuni, alafu bosi utaniona mimi mbaya, kumbe yule kijana uliyeniletea. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule bwana. Mimi naacha kazi. Mimi kama muondoe mimi naondoka.
Unajua iko vipi Kobelo? Mimi yule ni mwanangu. Na ndo maana nikamleta pale lengo mkochi.
Mwanao kivipi?
Ni mwanangu wa kumzaa kwa sababu nyumbani hana kazi. Dada zake wote wako chuo.
Bwana umekuza?
Kuwa mwanangu wa kwanza yule.
Ndio maana yani ana ujiniazi fulani kama wewe bosi. Yani yule pale afu ana kichwa fulani kama chepesi hivi. Yule mimi nipe miezi 6 tu, mimi naishi naye pale namfundisha kazi anakuwa vizuri kabisa.
Wewe sio mvivu tena.
Yani yule kwanza ana akili fulani hivi ambayo yani ukimwelekeza kitu kikikaa kimekaa. Alikuwa anasoma wapi?
Mzumbe.
Mzumbe. Basi haina shida. I say alafu mnafanana, unajua yani pale bosi hujaibiwa. Mimi yule naishi naye fresh, hakuna tatizo yani.